Naam, mwingine anasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, nimempa mtu ardhi yangu kwa ridhaa yangu akajenga nyumba, baadaye nikaghairi nikataka anilipe ardhi yangu kwa sababu kulitokea maneno baina yangu na yeye. Je, nina haki ya kudai ardhi yangu au ni makosa? Jawabu ni kwamba dhahiri unavyofahamika ni kwamba hii ardhi ulimpa, ulimgaia kwamba ni yake na yeye ameshaipokea. Kwa hivyo hii ushaitoa katika miliki yako, si yako tena, ni yake. Ukiichukua unamdhulumu, ni mali yake, wewe umempa naye ameipokea. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi zake nyingi kahadharisha jambo hili. Anasema kwa mfano, al-aid fi hibati kal-aid fi qai'i, mtu ambaye kwamba anatoa kitu akampa mtu alafu akaenda akakichukua, basi Mtume anatoa mfano ni kama mtu ambaye kwamba katapika, unakula chakula afu unatapika, baada ya kutapika ukaenda ukarejea matapishi ukayala tena matapishi unakula tena. Sasa umefahamiana eh? Na katika hadithi nyingine ambayo kwamba kaipokea au riwaya nyingine ambayo kwamba kaipokea al-Imam Muslim na wengine, al-aidu fi hibati kalkalbi yaqi'u thumma yaudu fi qai'i. Al-aidu fi hibati kalkalbi yaqi'u thumma yaudu fi qai'i. Mfano wa mtu ambaye kwamba anarejea katika kitu ambacho kwamba amekitoa, unamgea mtu kitu alafu unarudi ukichukua, basi mfano ni kama kelbu, mbwa anatapika alafu anarudi kwenda kuramba yale matapishi yake. Kwa hivyo jambo hilo katika Uislamu haliruhusiki. Hiyo si miliki yako tena, ushaitoa ushampa yeye na kishapokea, ni miliki yake sasa. Kwa hivyo huruhusi kuichukua. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam. Lakini bado una maelezo zaidi hapa katika maswali kama mawili yanayofuata tena. Naam, muulizaji alitangulia anaendelea kusherehesha, anasema hiyo ardhi nilimpa kakaangu ajenge nyumba na mimi ndiye niliyemjengea kwa nguvu zangu na kumsaidia kutia katika ujenzi na nikamsaidia kutia katika ujenzi haki yangu ya pesa. Watoto wake wametaka kuuza hiyo nyumba, nikawaambia basi niuzieni mimi, hawakutaka. Sasa tumekorofishana kwa maneno, nimemwambia basi nilipeni haki yangu ya ardhi. Wakasema huna haki ya kudai ardhi uliotupa mwenyewe. Je, ndiyo nauliza, kweli sina haki ya kudai? Jawabu ni kama nilivyokuambia katika klipu iliyotangulia kwamba hii mali ni yake huyo mtu tayari, madamu umemgea mwenyewe kwa ridhaa yako na ikapokea, hakuikataa. Na baada ya kufa ina kama kafa, inavyoonyesha kama kafa labda, manake watoto wake. Kwa hivyo warathi wake ndio wenye kuhusika, lakini kuna mambo mengine ni kibinadamu na kiakili na kujenga udugu na family, mambo ya family ya, kwa maana kwamba ilielekea zaidi hawa watoto tunaowafikiria ile ihsani ambayo kwamba umeifanya wewe kwa kaka yao, kwa kaka yako ambaye ni baba yao. Hata ingebidi kwamba wakuuzie wewe rahisi zaidi, basi ni bora kwamba ile nyumba isiende mbali. Shangazi yetu huyu ndo kamsaidia baba yetu, kampa kiwanje, kamsaidia kujenga. Na hilo nao walitakiwa walifikirie, maanake hata kama hukumsaidia chochote, we shangazi ni bora zaidi, ni aula kwamba hii nyumba uziwe hata kwa bei rahisi zaidi ikibidi, kila mtu wa mbali. Lakini si jambo lazima. Tunazungumzia vile inavyotakiwa udugu, kuendeleza udugu na umoja na mshikamano wa family. Ni bora zaidi kwamba akuuzie wewe hata kama iko ni kwa kima kidogo zaidi, yani kushinda nje, basi ni aula akuuzie wewe. Sikwambii wewe umechangia sana katika hii nyumba kutoa ardhi na kusaidia kujenga. Walitakiwa hawa watoto nao wafikirie hicho kitu. Huu ni mushkila tuliokuwa nao binadamu wa leo, tunafikiria sana pesa kushinda ubinadamu, kushinda utu, kushinda udugu. Pesa ndio imekuwa ndio tunaiabudu, labda pengine amepata pesa nyingi zaidi au vipi. Kwa hivyo kifupi ni kwamba uzuri bora, ikiwa hakuna mtu katika wao hao watoto anayetaka kuinunua, basi wewe ni bora zaidi kuinunua. Tumefahamiana eh? Lakini labda pengine na wao katika hao watoto yuko mmoja anataka kuinunua pengine, Wao wana haki zaidi, kwa sababu hii nyumba ni yao tayari, na huna haki tena ya kudai ardhi tena. Wewe ardhi umeshaitoa na mwenyewe kishapokea, ni yake sasa, na kishajenga ni yake. Kwa hivyo kilichobakia tena hapo ni masala ya ihsani, kufanyiana ihsani basi, lakini si kwamba una haki ya kisharia tena. Wallahu tabaraka wa taala a'lamu wa ahkam.